Sisi kama viongozi pia hapa tumeamua kwamba hakuna vile tutakuwa tunangojea mjumbe atoke Nairobi. Sisi wenyewe tuko hapa bunge, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Bunge letu la county tunaichukulia kama incubation center ya kulea viongozi. Kwa hivyo kuanzia hii uchaguzi inayokuja tutahakikisha kwamba mmoja wetu hapa tumemsupport, tumempea support ya kutosha kwamba lazima achukue kiti ya mjumbe wa Mbeere South. Na nimependa vile Mheshimiwa Tanipo amesema kwamba wale wako katika zile viti wacha waache mambo ya kutetemeka. Ile kiti haijapimwa kwa matako ya mtu. Ile kiti ni ya kila mmoja anazo nguvu za kupigania ile kiti. After this meeting that we have held today, tumepanga mikakati yetu ya vile tutarudi kwa mwananchi. Hii mikutano tumeanza hapa itaenda mpaka sijui lini, kwa sababu tutahakikisha kwamba mwananchi wa Mwea constituency and Mbeere South constituency wameungana.
Tunataka kuambia watu wetu ya kwamba tuko pamoja. Tunaendelea kuangalia uongozi wa Mbeere South uwe ni ile uongozi inaweza saidia watu. Kwa hivyo tuko pamoja. Wale watu walikuwa wanaona kama hatuko pamoja, sababu watu wengine wengi sana wanaangalianga sisi wakiona kama MCAs wanaangalianga from lenses, maybe from tribal lenses, wanaona ya kwamba huyu ni Mkamba, huyu ni Mumbere, lakini nataka kusema, nataka confirm kama kiongozi hapa ya kwamba si tukifanya kazi hapa assembly hatukuangi na hiyo maneno, tunaangalianga kama Mbeere South is Mbeere South and in Embu County. So hao viongozi wengine wako nje, the MPs, the governor na all the other aspirants wenye wako na nia ya kuwa wanaweza simama ama wanataka hiyo uongozi, pia ni vizuri tukuje pamoja, na sababu our aim is one, our desire is one, is to give services to our constituents. Thank
Sisi hatuna vita na yeyote kwa serikali, including wote wale wako, watu wale wako kwa viti na wale wanataka viti. Kile tumekubaliana kwa huu muda umebaki wa 2 years, tungetaka at least tupate maendeleo, ile kitu hata sisi kila mtu atakuwa na legacy ya kile kitu atakuwa amefanyia watu wake. Kama mimi Mbeere South for 10 years, na ile nitakuwa at least tumenegotiate ikateremka upande wa mbele. Tunajua kule kwetu kuna mashida tofauti tofauti, na watu wengi wamefanya Mbeere South kama battlefield. Wengi wanakuja huko wanasema tunataka kupigana kwa sababu ya mashamba. Sisi kama waheshimiwa wa Mbeere South, na tumepiga hatua, tumekubaliana tutaongea kwa sauti moja ili tusifike mahali tufanye mwananchi wa Mbeere South apiganishwe na mtu wa kutoka nje.
Hatuna vita na kiongozi yeyote. Actually tunasema wote ambao wanahisi wana jambo la kusaidia ama kufanya ndiposa Mbeere South iwe mahali inapaswa, tunawakaribisha tutembee. Wale wote ambao ni viongozi lazima sasa tukubali tufanye kazi kwa pamoja, tuweke Mbeere South constituency mahali inapaswa kuwa. Sisi ndio, kulingana na census ya 2019, sisi ndio wa pili after Manyatta constituency kwa wingi wa watu, na sisi ndio tuko na area kubwa zaidi, karibu nusu ya county ni Mbeere South. Na kwa hivyo kwa pamoja sasa tumeamua, na mtaona matunda ya haya maneno tunayosema hivi karibuni, kwa sababu sasa watu wetu watafanya kazi kama kitu kimoja.